Ndio. Nimesikia mnatoa mikopo kwa watumishi wa umma, nikiomba leo leo mnatuma.
Na ripoti kutoka stendi kuu ya mabasi Nyegezi jijini Mwanza, ambapo kwa mujibu wa Waziri Mkuu Kassim Majaliwa ameonyesha kufurahishwa na mwenendo wa utekelezaji wa mradi huu wa stendi kuu ya mabasi. Mradi huu ulianza ujenzi Oktoba 2020 na unatarajiwa kukamilika Oktoba 2022. Mradi huu umegharimu zaidi ya bilioni 15 na tunaelezwa kuwa mradi huu utakuwa na parking ya magari madogo zaidi ya 80, lakini pia utakuwa na uwezo wa kuingiza mabasi 120 kwa wakati mmoja. Kutakuwa na sehemu ya restaurant, mabenki na maduka makubwa kama supermarket na mengine pia. Lakini pia kitu cha pekee ambacho tumeelezwa kwenye mradi huu ama stendi hii ni kuwa kuna sehemu maalum ambayo imetengwa kwa ajili ya wamama waliojifungua kunyonyesha watoto wao. AyoTV millardayo.com imefika hapa kwa ajili ya kuzungumza na mhandisi mshauri, anatupitisha kutueleza namna ambavyo mradi umefikia.
Ni mradi ambao umegharimu takriban bilioni 15.885. Na una jengo kubwa, una parking ya mabasi, una parking ya magari madogo na kuna majengo yanazunguka parking yetu ya mabasi. Tukianza na parking ya magari madogo, inapokea magari zaidi ya 80 kwa wakati mmoja, ambapo kutakuwa kuna taxi, kutakuwa kuna sehemu kwa ajili ya bajaji na magari private. Ukienda kwenye jengo kubwa, main building tunalita, lenyewe limegawanyika sehemu mbili, kuna jengo la abiria na jengo la biashara. Jengo la abiria, yani terminal building, lenyewe lina ground plus 1. Hiyo ground plus 1 maana yake inabeba ghorofa moja juu, ambapo kuna ticket booth 38 humo ndani. Kuna chumba kimoja kimetengwa special kwa ajili ya mama kunyonyeshea watoto. Kuna maduka mawili na kuna mamalishe tatu na kuna benki mbili. Hilo ni jengo la abiria. Tukienda kwenye jengo la biashara ambao ni commercial building, lenyewe lina ground plus 3, yani linabeba ghorofa tatu juu. Hilo jengo lenyewe linakuwa na mabenki mawili, kuna supermarket moja, kuna maduka 35 kwa ujumla wake, na kila floor inakuwa na vyoo vyake kwenye hilo jengo la biashara. Tukienda kwenye sehemu nyingine ni parking ya mabasi, ambapo mabasi yanakuwa yanaingia pale mabasi 120 kwa wakati mmoja. Yes, ambayo yatakuwa yanaingia kwenye kona fulani, yana maneuver mule ndani ya parking na kuja kutokea upande wa pili. Sehemu yetu nyingine ni majengo ya nje, tunaita external buildings, ambazo zitakuwa zinazunguka parking yetu ya mabasi, ambayo yenyewe kuna maduka, kuna waiting areas na kuna toilet blocks. Maduka yako 74, kwa hiyo maduka yanazunguka nje. Kuna waiting areas 3 na pia kutakuwa na toilet blocks 2. Tumeona tusiwa isolate sana wale watu wa nje kwa sababu huduma pia nao wanahitaji. Kwa yule mtu ambaye hana ulazima wa kutoka wa kuingia ndani ya stendi, anaweza kupata huduma kwa maduka yanayofungukia nje. Yes, kwa maduka na alternate, kwa matatu yanafungukia ndani, matatu yanafungukia nje, all places. Yeah.
Sasa hivi mradi umefikia hatua gani?
Mpaka sasa mradi uko asilimia 98 ya utekelezaji.
Okay.
Yes, tuko kwenye hatua za mwisho ambao kama inavyoonekana jengo lishakamilika, finishing tayari, ni vitu vidogo sana vimebaki ili tukamilishe mradi wetu kwa asilimia 100.
Aha. Sawa, na mradi rasmi ulianza kutekelezwa lini?
Ndio. Mradi ulianza kutekelezwa tarehe 19 mwezi wa 10 2020 na tunategemea kufanya pre-handover tarehe 31 mwezi wa 10 2022.
Okay. Structure ya hapa mbele, kwa nini mlibuni ikawa samaki?
Okay. Kwa watu wengi tunavyofahamu, jiji la Mwanza ni jiji la samaki. Watu tunatoka Dar es Salaam, tunatoka wapi, sehemu mbalimbali, Mwanza ni sehemu kwa ajili ya samaki. Kwa hiyo tukaamua kuweka hiyo icon, hiyo sculpture ya samaki kwa ajili ya kuonyesha utofauti kati ya stendi hii na stendi za mikoa mingine ambayo yenyewe sio priority kubwa sana kwenye issue ya samaki. Ni ubunifu tu mmoja wapo kwa ajili ya kunogesha stendi yetu. Kwa miaka yote tumekuwa tukifahamu kwamba tunaposema mtu anaenda Mwanza, kituo waga ni Nyegezi. Yes, kwa hapa ndio mjini, hapa ndio stendi kubwa ilipo siku zote, na yes, na structure yenyewe na mradi wenyewe una hadhi ya kumiliki wasafiri kwa kutokea mikoa mbalimbali na hata nje za nchi kulingana na hadhi yenyewe ya Nyegezi tunavyoiongelea.
Sawa sawa.
Yeah.
Na muonekano wake pengine hapa chini, yani kwa yule ambaye pengine hajapata fursa ya kutazama mpaka sasa hivi, labda kuna muonekano gani kwa chini, paving, labda kuna sehemu kutakuwa na kitu gani hivyo?
Okay, asante.
Kwenye upande wa parking ya magari madogo, yani magari binafsi, visitors car parking, yenyewe finishing tuliotumia ni paving blocks ambazo ni imara zenye 40 MPa ambazo ni nzuri kwenye issue ya uimara na muonekano. Kwenye upande wa parking ya mabasi yenyewe tumetumia rigid pavement, yani zege, kulingana na uzito wa mabasi na eneo yenyewe jinsi lilivyokaa, tuka opt kutumia rigid pavement. Ya ndio.
Sawa, na kwa nini pia labda mlibuni kwamba kuwepo na sehemu maalum, umesema sehemu maalum kwa ajili ya kunyonyesha wamama, yani kuna hiyo sehemu maalum. Why? Kwa nini ilikuwa hivyo? Huenda labda ikawa ni tofauti na sehemu zingine ambazo tumezoea.
Yes, hiki kitendo bwana cha sisi wote tuna mama, tumetokea kwa mama, ni kitendo ambacho kinahitaji faragha. Sio kila sehemu mtu anaweza kukaa tu na kumhudumia mtoto wako. Kwa hiyo tukaona tu provide hii sehemu kwa ajili ya pia kuwapa privacy wa mama zetu ambao wanahitaji kufanya huduma kama hizo. Yes.
Sawa, na itafanya kazi labda muda gani? 24 hours au itakuwaje?
Sasa hii stendi yetu inapokea mabasi kutoka kila mkoa na kutoka nchi mbalimbali. Kwa hiyo hatuwezi kusema kwamba ni stendi ambayo inafanya kazi masaa 12. I'm sure stendi yetu itafanya kazi masaa 24. Kwa services kama hizo I'm sure zitakuwa all over the time.
Tunafahamu kuna stendi nyingi kwenye mikoa ya Tanzania, zipo ambazo zimejengwa pia, kuna ile ya Morogoro, kuna ya Dodoma, kuna ya Mbezi, Magufuli na zingine. Tupe utofauti kati ya hizo zingine pamoja na hii ya Mwanza, material ambayo mmetumia kwa ajili ya ujenzi pengine na utofauti wake ni nini?
Hii stendi imechorwa na kusimamiwa kwenye ujenzi wake na kampuni ya OGM Consultants. Ni kampuni ambayo ni maarufu in terms of upande wa consultancy, ina miradi mizuri na wanajua wanachokifanya. Kwa in terms of quality na kumsimamia mkandarasi aweze kuachieve kile ambacho client ameahidiwa. Kwa hiyo kwenye issue ya uimara kama materials zinazokuwa provided, kazi inayofanyika, mimi personally nimekuwa hapa tangu mradi unavyoanza mpaka hapa tulipofikia. Kwa hiyo najua quality zote za materials zilizopo hapa chini, najua quality ya material iliyoko kwenye finishing. Kwa hiyo nawahakikishie kwamba kazi iliyofanyika hapa ni kazi nzuri na chini ya usimamizi mzuri.
Mhandisi ambaye I mean contractor ambaye amejenga jengo hili ni mzawa ama ni mtu kutoka nje?
Okay, sawa, asante. Yes, contractor na consultants wote wa mradi huu ni wazao hapa hapa. Ni kampuni ambazo ziko pale Dar es Salaam, ambayo contractor ni Mohammed Builders Limited na consultant wa mradi huu ni OGM Consultants.
Mpaka kukamilika ametumia miezi mingapi au siku ngapi?
Mpaka sasa mradi wetu sababu umeanza mwezi wa 10, kwa maana yake huu ni mwezi wa 10, kwa unaenda kuelekea mwaka wa pili ambao ni miezi tuseme 24.
Okay. Watu huwa wanahoji sana kuhusiana na sehemu ya kujihifadhi, yani toilet. Kwa hapa jumla mna toilet ngapi?
Tuna vyoo 37. Yes. Kwenye terminal building, yani jengo hili kwa ajili ya abiria lenyewe lina vyoo 5, na kwenye surrounding buildings, zile external buildings zenyewe zina vyoo 20.
Okay.
Yeah, ndio.
Sasa ambapo ni men na ke.
Ya ni mena kiani tunaposema vyoo, tuseme ninaposema vyoo 20 kwenye vile vya nje, maana 12 ni vya wanawake, vyoo 8 ni vya wanaume.
Okay.
Yes.
Vipi pia na watu wenye mahitaji maalum, mmezingatia labda kuwa na sehemu yao, labda vyoo vyao pia?
Okay, sawa, asante. Kwenye watu wenye mahitaji maalum, kwenye tunaposema vyoo 5 vya terminal building, kuna choo cha 6 ambacho ni cha mtu mwenye mahitaji maalum, yani mtu ambaye ni disabled, ambayo yenyewe choo chake ni cha aina tofauti kabisa ambacho ni separate na kile ambacho kipo kwa ajili ya watumizi wengine. Na pia kwenye jengo la biashara the same, ground floor kuna choo kwa ajili ya disabled ambacho kimewekwa pale ambacho ni tofauti na vile vyoo vingine watu wanavyotumia.